Hiyo kaa katika uwepo wa Bwana. Bado kuna utukufu wa Mungu utashuka baada ya mahubiri. Nilikuwa nifundishe ujumbe, Bwana akauondoa akanipa ujumbe huo, ndio nitakaofundisha. Sema amen. Nipe dakika chache tu, sina dakika nyingi, nipatie kama 30 minutes, dakika 30 ama kidogo hapo. Nitakuhubiria dakika chache na hatimaye nitakufungua katika maisha yako. Wewe uliyekuja kwa ibada, amini Bwana yuko hapa, atakutenda mema kwa njia kubwa. Amini masaa yako yamefika ya kusaidiwa na Bwana. Wewe uliko, mwamini Bwana hapa, kama ni kwa YouTube ama social media yote, amini Bwana, masaa yako imefika kukuinua katika changamoto unazopitia na hali unazoziona. Kama kuna vilio kwako leo, Yesu anakuja kwa nyumba yako kukuletea faraja ya ajabu. Na wewe ambaye umekuja kwa ibada, mwamini Bwana yuko hapa. Imani yako itakusaidia tu. Hata kama unaumwa, mwamini Bwana. Kuna watu mnaumwa miguu, wakati mnaabudu nimesikia ndani ya moyo wangu kuna mtu anaumwa mguu wa kulia, mwingine anaumwa anasikia maumivu kwenye kiuno. Mungu atakufungua. Baada ya ibada hii nitakuombea, utaona amani ya ajabu kwa maisha yako. Kuna mtu uko kwa ibada hapa, wakati ambapo unatembea unasikia pumzi inaisha. Hiyo ni dalili ya pressure na kutafuta, unasikia kuchoka. Bwana anaenda kukufungua leo. Hao niliotaja, nikimaliza kuhubiri utakuja nikuombee. Kuna dalili ya pressure inakutafuta, yaani ukitembea umbali fulani unasikia kuchoka, alafu nguvu zinakuishia. Ukitembea umbali fulani, kuna wakati unasikia kizunguzungu. Weka mkono wako juu kama uko hapo umesikia vile nakwambia. Asante sana. Mwingine, asante sana. God bless you. Nitakuombea. Hiyo ni dalili ya pressure, Bwana ataiondoa. Sema Mungu anaweza. Mwambie mwenzako Yesu anaweza yote. Dada, usijali, hiyo ni roho imerushwa kwako, itaondoka. Hauwezi kuwa na Yesu na uwe na changamoto. Haiwezi kuwezekana. Sema haiwezi kuwezekana. Sema tena haiwezi kuwezekana. Nataka nikaachilie ujumbe ambao Bwana amenipa kwa dakika chache tu, maana tumekuwa wiki nzima. Nilikuwa nifundishe ujumbe unaoitwa roho ya kucheleweshwa. Bwana akauondoa akanipa ujumbe mwingine nitakaofundisha. Nitahubiri tu dakika chache tu, maana nahisi nguvu ya ufungulivu ya kufungua maisha ya watu. Sema amen. Kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ya 11 na mstari wake ni wa 4 na kuendelea hapo chini. Wale ambao wanijui, majina yangu naitwa Dr. Jonathan ama Askofu Jonathan. Hiyo inatosha. Yesu ni Bwana. Tutaenda mpaka mstari wake ni wa 39 pale, tutaangalia vile Mungu atatuongoza. Maandiko yanasema kwamba ujumbe naofundisha ama naohubiri, changamoto ulio nayo haitakumaliza bali itakuletea utukufu. Magonjwa ulio nayo hayatakuua bali itakuletea utukufu. Utukufu wa Bwana utashuka kwa hii nyumba asubuhi ya leo. Amini tu. Natamani watu wa rohoni waelewe kile ninachozungumza. Mungu yuko hapa, ameheshimu ibada hii na amekuheshimu wewe vile ulivyo. Bwana anakupenda vile tu ulivyo. Mwisho wako wa ile hali umefika leo. Bwana atamalizana na kila hali ndani yako. Utukufu wa Bwana utashuka kwa njia kubwa. Amini ninachokuambia, ninahisi nguvu ya Mungu. Hata kama umekaa, utahudumiwa tu pale umekaa. Utajipata unashindwa kukaa kwenye kiti, unarushwa juu na nguvu ya Bwana. Maandiko yanasema kwamba naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwako. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena?
Yesu akajibu, mstari wa 9, kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ni ya 4 mstari wa 9 tumefika. Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Pigia mstari wa 11 mstari. Napenda neno hili, lina confidence ndani na ujasiri mwingi. Wao wanaona amekufa, yanaona amelala, wanapishana mtazamo. Neno la Mungu linasema, basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, na walidhania kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Mtu wa rohoni hawezi jua mambo ya roho. Naongea na mtu amini, mtu wa mwili hawezi jua mambo ya roho. Mambo ya roho yanajulikana na mtu wa roho. Mtu wa mwili hawezi kujua mambo ya mtu wa mwilini, mambo ya roho vile yalivyo. Lakini mtu wa rohoni anajua mambo ya roho na mambo ya na mtu wa mwili anamjua. Ndio faida ya mtu wa rohoni. Mtu ukiwa wa rohoni utajua ya roho na utamjua pia wa mwili aliyonayo. Hapa Yesu alikuwa mtu wa roho. Kwa hiyo akawatambua hawa wa mwili hawamuelewi, na hawa walikuwa ni wa mwili, hawakumjua Yesu kwamba ni wa rohoni anaongea nini. Aha. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, na walidhania kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na tuendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Pigia mstari wa 17 mstari. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, karibu ya maili 2 hivi, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwa kwa hapa ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu atakupa. Moyo wako leo inua kiwango cha kuamini, ujue leo yoyote tutakayomwomba Mungu leo atakupa kwa jina la Yesu. Mungu akubariki uliyeelewa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamuita umbu lake Mariamu akafaragani akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa kalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwako na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhani ya kuwa anakwenda kaburini ili alie huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwa kwa Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwa hapa ndugu yangu angalikufa. Basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Akasema, mmemweka wapi? Akamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Basi wengine wao wakasema, je, bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Pigia mstari wa 38 mstari. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi akaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Na Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Pigia Bwana makofi mazuri. Yesu alijua kitu kimoja, kwamba Lazaro ni mgonjwa.